Okay, habari za Jumamosi wewe mwana michezo mwenzangu, habari za Jumamosi wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Mimi niseme asante sana kwa kuweza kutufuatilia hapa ndani ya Shujaa Media kwa ajili ya update nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, mimi nikuombe chukue japo hata sekunde moja uweze kusubscribe usiweze kupita taarifa hizo zote za kimichezo pamoja na kiburudani. Bana, mambo yamekuwa juu ya mambo licha ya klabu ya Simba kuonekanika kuwa ni klabu ambayo imecheza chini ya kiwango katika klabu tatu kubwa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Young Africans, Azam FC pamoja na wanyama wa Simba Sports Club. Lakini Simba ni moja kati ya timu ambayo wachezaji wake wanaongoza kuhitajika na timu nyingi hapa Afrika. Ambapo taarifa zinaeleza kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ameweza kuulizia huduma za kiungo wa klabu ya Simba Fabrice Ngoma baada ya mchezo dhidi ya watani zao, na licha ya kushinda dabi mbili walizokutana msimu huu. Jicho la kocha huyo raia wa Argentina lilimtazama Ngoma na kugundua anaweza akaongeza kitu kwenye kikosi cha wanajangwani. Baada ya dabi, kocha wa Yanga aliulizia iwapo wataweza kumpata Ngoma, ingawa yeye anasisitiza bado ni mchezaji wa Simba kwani ana mkataba wa mwaka mmoja. Pamoja na Gamondi, pia kuna timu za Afrika zinazoitaka huduma za star huyo ambazo ni Pyramids FC na Al Ahly za Misri, Raja Casablanca ya Morocco. Pia baada ya Ngoma kuonekana kufanya vizuri kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika Simba ilipocheza dhidi ya Al Ahly, kocha wa timu hiyo Marcel Koller hakusita kuanza mchakato wa kuhitaji huduma yake. Koller alimwambia ni mchezaji mzuri na anatamani kuwepo naye kwenye kikosi chake. Baada ya ofa ikaja, lakini mchezaji huyo ana mkataba na Simba, hivyo timu zote zinazomhitaji zitakaa mezani kufanya dili hilo. Kuhusu kocha wa Pyramids ambaye ni raia wa Croatia, naye alimpigia mchezaji kumwambia anavutiwa na uchezaji wake, akataka kujua zaidi kuhusu mkataba wake ili aangalie namna gani anaweza akawa sehemu ya kikosi chake. Bana, hizo ni taarifa ambazo zinazoeleza zaidi kuhusiana na kiungo wa klabu ya Simba Fabrice Ngoma kuonekanika ni kiungo bora zaidi licha timu yake hiyo Simba Sports Club kutokuweza kuperform vizuri zaidi katika michuano mbalimbali hapa barani Afrika, ikiwemo mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu pamoja na mashindano mengine. Licha hivyo, kiungo huyo ameonekanika ni moja kati ya watu ambao wanaohitajika zaidi na timu nyingi hapa barani Afrika kutokana na aina ya uchezaji wake na ubora wake anapokuwepo uwanjani. Moja kati ya timu ambazo zinaweza kumuhitaji ni klabu ya Young Africans, zinahitaji saini ya kiungo huyo wa Simba Fabrice Ngoma kutokana na uchezaji wake mzuri, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi alianza kuona ufundi wake na kuvutiwa zaidi katika dabi ya Kariakoo, ambapo klabu ya Yanga iliweza kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Simba Sports Club. Bana, mimi nikwambie tu ya kuwa kama kutakuwa na taarifa yoyote kuhusiana na kiungo huyo wa klabu ya Simba Fabrice Ngoma, mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Kikubwa tu wewe usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili usiweze kupita taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, na kuna taarifa nyingine kemkem zitakujia hivi punde. Jina langu mimi ni Liambo Wolfram.